Dada wewe. Wewe ndo Feti? Nimesikia taarifa mitaani. Unamnyemelea mume wangu. Kwa hiyo nakuomba, sikujui hunijui. Hauwezi jua mume wangu nimetoka naye wapi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba uachane na mume wangu. Kama kweli au sio kweli. Nikija kuhakikisha nikajua kweli, nitakufanya kitu kibaya. Hautoamini, sijui unanielewa? Naomba uachane na mume wangu. Nampenda na yeye ananipenda. Nikifanya uchunguzi, nikijua kweli unashoboshobo na mume wangu. Hey. Wewe dada wewe, haunijui vizuri kumbe wewe. Tena unijui. Uuliza wenzako kule Chanika, wananijua tu vizuri mimi ni nani. Kwenye vitu vyangu sinaga masiala.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe ndio unaharibu bustani yetu ya mpunga eh? Nitakupiga.
Kwa unanijua mimi? Unanisukumiza, unanijua mimi? Sasa mimi sio mtu wa kawaida kama unavyodhani. Mimi sio mtu wa dunia hii. Nitakunyoosha. Unaona raha kuchota maji eh?
We mtoto usinizoezoe, toka hapa.
Oya mwanangu.
Oya
Nimekutana na kijana yule Zuberi yule. Anakimbia kule, anaweseka kule. Anasema sijui nanili kule amemwacha mtoto kule, sijui mchawi amemdandia dandia huku Huko kwenye kisima huku chini.
Wapi huko? Ah, pale hivi.
Huku chini umetoka huku hujamuona mtu kweli?
Sijaona kabisa mwanangu. Mimi nimekuja moja kwa moja hapa sijaona mtu.
Pale kisimani kule chini chini kule hujamuona mtoto mdogo mdogo hivi?
Hamna kabisa. Hamna, sijaona mtu.
Wewe. Yaani kakutana naye pale kisimani pale.
Yaani mtoto mwenyewe yukoje yukoje?
Katoto tu kadogo hivi kana miaka kama 5 hivi.
Sasa mtoto anaweza akafanyaje naye mtoto? Yule wenge yule, mimi nakwambia siku zote achana naye yule. Zuberi yule. Ah, yule wenge yule.
Unajua kanishtua sana.
Ah, achana naye. Baadaye basi mwanangu.
Basi poa, tutakutana baadaye.
Ngoja nipandishe juu huku kwanza.
Tutakutana kijiweni kule.
Poa poa mwanangu.
Nilikwambia mimi sio mtu wa kawaida. Nilikwambia nitakunyoosha.
Mama, mimi nimechoka kufua bana. Usinitibue. Uvivu tu mtoto wa kike. Hapo ulipo wewe mtoto wa kike, Na unazidi kukua. Eh? Eti.
Nimefanya kazi nyingi bana leo, nimefanya kazi nyingi, nimefanya usafi ndani. Mimi nimechoka.
Lakini ni kazi ya kike mwanangu. Eti. Unategemea hata siku unaolewa, unaenda na nini kwa mumeo?
Sijai kuona hata kina Laimu hapa siku moja unaambiwa wafue. Kazi ya kunishikilia shikilia mimi nimechoka bana.
Watoto wa kiume wale.
Alafu mama nimekumbuka. Shangazi ulishaonana naye?
Hapana.
Sasa ifi yako alikutana naye kule barabarani kipindi naelekea kwa bibi. Alikuwa na shida na wewe.
Ana shida gani tena?
Amesema anamhitaji Laimu akae naye pale kwake kuna matatizo. Anataka kakae naye pale, kuna matatizo pale kwake, amesema hivyo. Sasa mama umuonee huruma shangazi, ana matatizo pale kwake, analalamika vile.
Sawa, hata kama namuonea huruma, lakini hata Rehemu mimi hapa nyumbani namhitaji kunisaidia shughuli zangu.
Mama naye unazidi bana, kila kitu Laimu, kila kitu aende tu kwa shangazi.
Wewe kama unavyojijua mwenyewe cha uvivu. Kulalamika kila wakati. Wewe japokuwa uone umuhimu wa yule pale, mimi nauona. Na ananisaidia mwenyewe.
Ndio shangazi alikuwa na shida nayo, ifi yako ana matatizo. Anasema matatizo makubwa, kwa hiyo kamsikilize.
Kwa hiyo bwana wewe, nishakwambia huyu haiwezekani kumtoa Raimu hapa nyumbani, na hiyo shangazi yako kukutana naye mwambie haiwezekani.
Hima, kwanza nashukuru kwa kuja.
Ndio.
Na namshukuru sana dada yangu kwa kuruhusu.
Ndio.
Maana nilikuwa napata tabu sana kukaa mwenyewe humu ndani, nikaa nashindwa kabisa kuvumilia. Nilimfuata Laimu, mama yake naye akasema Laimu kuna vitu anatakiwa asimamie, si biashara.
Ndio.
Nikaona ikawa ngumu. Kwa hiyo bora hata nashukuru ulivyokuja. Unipe hata kampani humu ndani.
Mamdogo usijali hapa, kamanda ndo ameshafika hapa mamdogo hapa.
Basi nashukuru sana kwa sababu nilikuwa naishi yani sina amani kabisa, nilikuwa naogopa. Sasa ngoja mimi kwanza nifike hapo dukani nikaangalie nazi.
Ndio.
Basi ingia ndani nitakukuta.
Ngoja mimi nipumzike maana safari ilikuwa ndefu.
Sawa, usijali.
Ndio hivyo yani.
Sawa. Huyu vipi? Sasa naenda wapi? Sijui amepatwa na nini Mungu wangu.
Kasongo, muda wa kutoa kafara mbona unazidi kukupita?
Mkuu, mimi hilo nalishughulikia hilo.
Acha mchezo Kasongo. Unaonekana unampenda sana mkeo.
Hamna shida mkuu, mimi nashughulikia. Yaani hivi karibuni tu nitakamilisha hilo jambo lote hilo. Mimi nitakamilisha hilo.
Naomba mimi nikusaidie kumtoa mkeo.
Sawa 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 mkuu, sawa mkuu.
Umelizia kutoka moyoni?
Nimelizia kabisa, nimelizia mkuu. Mtoe tu, mtoe. Sawa. Huyu kweli anaenda kumuua mke wangu huyu. Na sijui kama nikienda nyumbani nitamkuta. Atamtoa kweli huyu. Lakini kwa ni kafara si kafara tu, wao sio wanataka si damu. Mbona nimepeleka ile damu ya ule mtoto wamekataa, wanasema hawataki damu ya mtoto, wanataka damu ya mke wangu. Kwani damu si damu tu? Nifanyeje? Najua tu nikienda nyumbani Kipembe namjua mimi Kipembe. Yaani nikienda nyumbani simkuti mke wangu tayari.